Simba nao ni mapenzi kwa nchi yao. Niongeze aliposema baba. Lakini la pili, umesema wizara kama vile imeokota dodo. Kuokota dodo chini ya mwembe dodo wala sio ajabu, kwa sababu kuna mtu ameupanda, inawezekana umeupanda we mwenyewe, umeumwagilia, umezaa matunda. Sasa leo ikiondoka, ikiokota dodo ikidondoka, watu waone wivu. Atikiona wivu maana hakupanda mwembe dodo. Wizara hii ina national park ambayo ni the best in the world, Serengeti. Tena juzi tu imeshinda tuzo mpya Marekani. National park number 1 in the world ni Serengeti. Haikuja tu kama uyoga. Mwenye Serengeti yuko hapa, naibu katibu mkuu. Imetunzwa. Tena kuna wakati mpaka tumegombana, watu wanataka kuvamia mle. Kwa sisi kama wizara tunajua tumetunza hizi attraction. Kwenye nembo pale kuna mlima Kilimanjaro. Tunautunza ule. Kuna watu wameajiriwa na wanalipwa pesa nyingi kuutunza ule mlima. Kwa hiyo hii sisi tunaipongeza kwa sababu ni uzalendo wa Simba. Na hapa sasa katika dunia ya leo unapoona brandi mbili kubwa zinaungana, maadui lazima wawe na wasiwasi. Hapa brandi mbili kubwa zinaungana. Brandi ya kwanza ni klabu bora, klabu namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Hiyo sio mimi, ni ranking za CAF na za FIFA. Ukiangalia kwenye takwimu, Simba ni klabu namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Hiyo ni brandi iko juu. Lakini na sisi kwenye utalii Tanzania ni brandi kubwa. Kwa hiyo brandi mbili zinapoungana kibiashara, lazima maadui wawe na wasiwasi. Maadui wa Simba watakuwa na wasiwasi na maadui wa utalii Tanzania watakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza. Na mimi kama waziri mwenye dhamana ningetamani kuona jambo hili linakuwa, yani mwakani lisiwe hivi, liwe kubwa zaidi. Siku zote maendeleo ni kwenda mbele. Ukifanya jambo ambalo ulifanya mwaka jana, haya sio maendeleo. Kwa hiyo mimi natamani kuona kwamba jambo hili mwakani lichukue sura nyingine. Inawezekana tukawaunganisha hata ATCL wawe third partner. Yaani sasa tutasaini watu watatu sasa, kwa mfano Simba, wizara na ATCL. Sababu tuna ndege Mheshimiwa Rais amenunua, nazo ziingie kwenye hii package. Unaona jinsi tunavyokuwa eh? Sasa vilabu vingine navyo vikifikiria kama Simba, nchi itakuwa imesaidiwa sana.